Endapo atakuwa amevunja mkataba bila sababu, kitu pekee ambacho anaruhusiwa kupangiwa ni kulipa fine ama kufungiwa kati ya miezi 4 mpaka 6. Basi hakuna sheria kumwamrisha mchezaji arudi akatumikie klabu ambayo yeye hataki.
Nini unaona sasa
Utumwa ulishaisha.
Nini unaona sasa kinaleta
Unanielewa?
Ndio.
uzuizi hapa?
Sasa ndio hapo ninapokuambia. Hapo sasa hivi ni watu kusoma sheria na kujua, msiweke tu shabiki. Fateni sheria. Ni sehemu gani yoyote ambao mfanyakazi analazimishwa kufanya kazi ambapo sehemu hataki?
Madam, kwa scenario hii inayoendelea, labda kamati sheria za TFF zinapingana na FIFA?
Ni wapi? Ni wapi? Sheria za TFF, umeshazisoma kanuni zake?
Hapana, sisi tumesoma hiyo ya FIFA.
Ya FIFA, kasomeni kanuni za TFF, ziko online. Someni sheria za RSTP, mnaripoti mambo ya mpira. Msome sheria ili mnapokuja kuuliza maswali au kitu kinatokea kwa wachezaji, kuwa mnajibu, mnaweza bwana, kipengele hiki kinakataza hiki. Mimi nataka niwape leo homework, nendeni mkasome RSTP ya 13, ya 17, ya 14, alafu na 16, alafu mtapata majibu yote. Kuna kila kitu kuhusu mchezaji huko. Mchezaji anaposaini mkataba wa miaka 5, endapo anataka kuvunja, taratibu gani atakuwa azifuate? Endapo amekiuka taratibu, adhabu gani mchezaji anatakiwa apewe? Sawa? Na adhabu zimewekwa pale wazi kwamba adhabu ya mchezaji endapo atakuwa amevunja mkataba, hata labda imebaki miaka 4, sawa, awe na sababu au asiwe na sababu. Anapokuwa hana sababu, basi adhabu yake ni nini?
Acheni kelele basi.
Ni faini ama kufungiwa. Basi specific performance, kumlazimisha arudi, haipo kwenye sheria za mpira dunia nzima.
Fei yuko tayari kufanya vyovyote. Sasa na ya mwisho, swali la mwisho.
Tumemaliza?
Mama, tunamtaka mama.
Twende, subiri.
Nataka
Subiri. Haya.
Mama Karume anarudi.
Haya. Maanake mnataka kufundishwa.
Nataka kueleza kitu kimoja.
Sawa.
Nataka kueleza kitu
Subiri sasa.
Taratibu.
Subiri.
kwa sababu nataka unaeleza sheria.
Mtapata madini yote leo. Mshibe.
Kuna kitu kwenye sheria kinaitwa specific performance. Ina maana kwamba unalazimishwa chini ya sheria kutenda kile ulichosema utakitenda kwenye mkataba. Kinaitwa specific performance, okay? Hiyo iko kwenye, sio sheria ya common law. Hiyo iko kwenye kitu kinaitwa equity, sheria za equity. Tumeelewana eh? Ndio. Kwa sababu mfumo wetu wa sheria ni mfumo wa aina mbili. Mfumo wa kwanza unaitwa common law, mfumo wa pili unaitwa equity. Na hizi mifumo miwili inafanya kazi pamoja. Okay? Kwenye equity unakuta ipo specific performance kwamba unaweza kumlazimisha mtu atende kile alichosema kwenye mkataba. Kwenye sheria za common law huwezi, unatoa kitu kinaitwa fidia, damage. Okay? Sasa equity au specific performance huwezi kuifanya, haiwezi kuwepo kwenye mikataba ya kazi ya ajira. It's not possible. Kwa nini?
Unadhani hawafahamu hilo?
Subiri. Kwa nini nasema hivyo? Hii ni principle, ni principle ya sheria. Haiwezekani, kwa sababu mahakama ikianza kutumia equity kumlazimisha mtu afanye kazi pale alipokuwa hataki kufanya kazi, unaingiliana na uhuru wake wa kikatiba kufanya kazi au kukaa nyumbani. Sikilizeni, hatuna lazima kufanya kazi, sio lazima kufanya kazi. Tuna uhuru wa kufanya kazi, lakini hatuwezi kulazimishwa kufanya kazi. Tumeelewana? Hiyo hatuwezi kulazimishwa kwa sababu sisi si watumwa. Kwa hivyo ukianza kuingilia uhuru wa mtu kusema kwamba mimi sitaki kufanya kazi na mtu fulani, unaingilia uhuru wake. Kwa hivyo huwezi kutumia equity kuvunja haki zake za msingi, huwezi. Huwezi. Sasa kila nikijaribu kueleza hilo ni kama vile hawataki kuelewa.
Wao principle yao ni moja tu, hatuwezi kukubali Tanzania wachezaji wa mpira kuvunja mikataba kiholela. You may not agree. Kweli hamwezi kukubali, lakini ni haki yao. Wana haki kuvunja mkataba wakitaka. Okay. Tatizo linakuja pale wakivunja kinyume na utaratibu. Okay. Kuna taratibu zake za kufata. Unampiga fine, halafu unampiga fine kwa mujibu, kwa sababu hawa wana mikataba. Nataka nikuelezeni, wana mikataba na kila mwezi wanalipwa mshahara. Kwa hivyo fine ya FIFA inasema inapiga hesabu mshahara wako wa kila mwezi, okay, na muda wa mkataba wako uliobaki. Sasa mtu unamlipa milioni 4. Msicheke. Mnamlipa milioni 4. Hataki tena kufanyia kazi. Kisha save. Muda wa mkataba uliobaki ni mdogo. Anaweza kununua ule mkataba, yuko tayari kulipa fine.
Sheria inavyosema
Alafu ndio sheria inasema kwamba yuko tayari kulipa ile fine kwa muda uliobakia. Tuseme kavunja kinyume na utaratibu. Na mimi nasema hajavunja kinyume na utaratibu. Kwa sababu
Lakini sasa unasema kwamba
nasema
kwamba yeye anasema kwamba
kama kavunja,
kama kavunja.
kama kamati inaona kama kavunja kinyume
kama kamati inaona kavunja kinyume na utaratibu, hawawezi kumforce kufanya kazi,
taratibu arudi
Kwa hiyo
hawawezi.
ni faini.
nyinyi mko tayari kwamba apigwe faini?
Sheria
Sheria
Wafuate sheria.
basi, sheria na ziko
Wafuate sheria.
Kwa hiyo hapa kinachoendelea si
wazi,
Sikilizeni.
sheria tena.
Sikilizeni.
si mkasome kwenye Google zipo
Mimi someni. Someni kwa sababu nisikilizeni vizuri Zungu. Nisikilize vizuri Zungu.
Sawa sawa sawa.
Okay? Sheria ndio zinaendesha kila kitu.
kitu.
Sheria inafanya watu waishi kwa amani.
Sawa sawa.
Umeelewa? Waishi kwa uhuru huku wanatumika kwa uhuru wao, na pia yule kama Yanga. Yanga wana tatizo gani? What is the problem with Yanga? Kwamba wanaona kavunja mkataba, sivyo? Basi
wanasema kwamba hawakutani naye mezani, kwamba waliomba 6 March Feisal aweze kuwasiliana nao, kama ni kuondoka aondoke, kama ni kubaki abaki.
Sheria inasemaje?
Hicho ndo ambacho wanaona kwamba hafati.
Sikilizeni, msikilizeni.
Yeah.
Msikilizeni vizuri. Swali ni hili tu. Hiyo ndo kesi yao hapa.
Ndio.
Hiyo ndo kesi yao hapa kwamba hataki kukutana na sisi.
Yaani hafati vile ambavyo walivitaka.
Umemsikia alivyosoma?
Nataka kuuliza swali langu ni hili. Kesi ya Yanga hapa ni Feisal hataki kukutana na sisi. Hiyo ndo kesi yao. Kesi yao ni nini?
Ni kuvunja mkataba.
Exactly. Kwa hivyo nyinyi wana, mimi sielewi, kwa nyinyi ni
Sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje?
Inawezekana sheria za Tanzania na za wenzetu ni tofauti.
waandishi wa habari. No.
Hapana, sheria za Tanzania
No, Zungu. Kila Football Association iko chini ya FIFA.
Ndio.
Ndio maana kila Football Association inapata pesa kutoka FIFA.
Ndio. Kwa hiyo sisi
Hawa wanaendeshwa na FIFA, wanapata allowance kutoka FIFA.
ndio.
Tumeelewana? Kwa hivyo ni lazima wafuate sheria za FIFA. Jamani, tuache kuwa watu tulikuwa hatuendeshi kwa sheria.
Kwa kifupi ni kwamba mnasubiri maamuzi. Baada ya maamuzi kutoka ndipo
niwaonyeshe sasa sheria hizo Google.
Atajua.
Tuonyeshe.
Ngoja tuwaonyeshe sheria za FIFA.
Unaweza ukashauri nini shangazi?
Haya, niwaonyeshe basi sheria.